Hello guys, mko fiti? Nami niko poa na naendelea vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu maana niko salama kabisa. Kuna jambo ambalo ningependa kuwafahamisha wakati huu. Nataka kuwapatia mfano ya watu wawili, tajiri na masikini. Tajiri na masikini wote ni mwanadamu na wote waliumbwa na Mungu. Lakini utajuaje mtu ni tajiri na utajuaje mtu ni masikini? Mtu ambaye ni tajiri kwa jinsi ambavyo anakaa maisha yake, maisha ya high class, maisha ya juu sana, maisha ya starehe, maisha ya kula kila ambacho anataka, na maisha ya masikini anakaa tu ile maisha ya chini. Saa zingine hata wakati mwingine anakosa pia chakula, asubuhi anakosa pia chai. Huyo ni masikini. Na katika hali ya maisha ambayo anakaa ama anaishi, unapata ni ya mtu wa chini kabisa, lakini wote ni wanadamu. Siku ya leo kuna jambo ingine nimegundua, kuna tofauti sana kubwa ya tajiri na masikini. Nataka tuangalie kwa mambo ili tukuje kujua mwisho au wote ni wanadamu na sisi wote tunaelekea siku moja tu ama mahali pamoja tu, lakini hawa watu wawili, tajiri na masikini, katika hali yao ya kuishi ni tofauti sana. Ikifika siku ya mwito wake Mwenyezi Mungu kwa hao watu wawili, tajiri karash ama tajiri akikufa, masikini akikufa, na katika hali ya maandalizi utatambua huyu alikuwa masikini na huyu alikuwa tajiri. Kwa mfano, katika mazishi yake tajiri inaandaliwa na kupangwa na watu wa high class, hata ni rahisi kupata mbunge mahali pale, lakini kwa maandalizi ya mazishi yake masikini, hata chairman wa nyumba kumi anaweza kosa kuingia, maana ni mtu ambaye mtu mwenye tu utamuona pale ni wale tulikuwa tunawaita head men na head women, ndio utaweza kuwapata pale, na labda watu wa nyumbani wa familia wakipanga, maana ni mtu masikini, ni mtu ambaye ni mtu ambaye anachukuliwa ni kama si wa maana katika maisha hii. Katika mazishi yake tajiri, chakula utapata inaandaliwa, chakula ya high class, chakula mnaweza pewa ikiwa packed, kila mtu akule yake, maana na vitu aina tofauti, hata unaweza pata self service. Lakini katika mazishi ya masikini, chakula utapata tu muthokoi na inaweza ishia katikati, si lazima watu wote wakule. Tofauti ingine katika mazishi ya masikini na tajiri, wacha tuangalie hizi maprograms ama hizi zinatolewa programs. Mazishi ya tajiri unaweza pata kijitabu kikubwa sana, kiko na pages kama 10. Unapata picha akiwa mtoto, akiwa na familia yake, hata sarusi yake na vile aliishi na marafiki zake. Lakini katika mazishi ya masikini, program hata inaweza chorwa na kalamu ama pakuja tu MC asome tu akifuatilisha watu, maana ashazoea. Ama upate kama kuna program ni peji tu mbili, picha ya kwanza, ya pili, vile order of events vile zitasonga, na hapa ni wimbo wa cha kutumaini sina ama mbele naendelea. Katika pia hali ya mazishi kwa tajiri, kuna zile vyoo vinaletwa ni kama vioski vinawekwa mahali pale, moja inaandikwa gents, ingine inaandikwa ladies, vya green and color. Lakini kwa mazishi yake masikini, choo hata inaweza kosekana. Usikie wanaume wale wamekuja, piteni kwa ile kichaka, mkiteremka na hivi chini, mtajisaidia mahali pale. Ama MC anasema katika hali ya kushiba sana na unataka kufuliza, wanawake tunapitia pale, ukienda hivi utaona mahali pa kujisaidia. Hiyo ni tofauti katika tajiri na masikini katika hali ya mazishi. Lakini hawa watu wote, wacha nikuonyeshe mahali ambapo similarities, mahali ambapo zinaingia ama mahali ambapo wanakutana pamoja katika kaburi. Katika hiyo kaburi, kama ni 6 by 2 ni 6 by 2, kama ni 6 by 4 ni 6 by 4. Nataka kumaanisha nini?
All peoples are the same. Kila mtu ni wa maana, kila mtu ni wa kutambulika, na kila mtu aheshimike na heshima yake. Wakati huu mwema, kama MC Chamos, nimeona niwaletee hayo, niwajulishe ya kwamba nyinyi kama wanadamu, ama sisi wote kama wanadamu, heshima idumu, upendo udumu, na tuinuane mahali ambapo inavyoweza. Kama wakati huu, ninawaomba marafiki zangu wote wa Facebook, wa Twitter, wa Instagram, na wale wengine tunachati pia WhatsApp, na wale wengine tunakutana hapa na pale. Tafadhali nisaidieni katika hali ya kusubscribe my YouTube channel, MC Chamos. Subscribe, like, pia comment, na if possible, you can also share. Maana watu ni kuinuana. Mbarikiweni sana, tuendeleapo kuinuana. Thank you, thank you very much.